Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia nyingi katika ziada ya rehma Mtume Muhammad, kama alivyokwisha kuzungumza shekhe wangu, mwalimu wangu, imamu wangu, kiongozi wangu, dakika 10 zitatutosha, tuseme insha Allah. Sina imani kwamba dakika 10 zinaweza zikazuia wewe mipango yako isiende kwa kufanya utulivu katika nyumba ya Mungu. Utulivu wako katika nyumba ya Mungu kwa wakati huu inawezekana ndio ikawa sababu ya wewe dili lako kutimia, kitendo cha kukaa hapa. Kwa na mimi insha Allah, Allah aniwezeshe nisivuke dakika 10, tuseme insha Allah. Na wale tuliokuwa nje insha Allah itapendeza tukiingia ndani kuna nafasi. Kwa dakika hizi 10 mwalimu amezungumza vitu vingi, kwa maana ya imamu wetu na shekhe wetu. Katika hotuba yake iko wazi, amezungumzia masiku 10, nini kifanyike, ni nini inahitajika kila mmoja alifanye kuyaendea masiku hayo, ama unapokuwa ndani ya masiku hayo. Hajaishia hapo, mwalimu akatoka akatugusia jinsi ya mtu anatakikana aishi na ndugu yake. Hajaishia hapo, akatoka akazungumza namna gani mtu atakikana anasiliane na wazazi wake. Haya yote tumekumbushwa mimi pamoja na wewe, na ndiyo mazingira katika jamii tunayoishi nayo sasa hivi. Wapo watu sasa hivi udugu hawauoni thamani yake. Wapo watu sasa hivi wamelishana viapo, nikifa usinizike, ukifa sikuziki, sitokuja katika msiba wako, usije kwenye msiba wangu. Tumefikia pahala hapa. Hii kwa sababu gani? Watu hawaoni thamani ya udugu na hawaoni athari. Sasa athari ya mtu kuvunja udugu na ndugu yake ni kubwa. Mtu huyu anaichokoza hasira ya Mungu kumkata mtu ndugu yake. Kwa haraka ili tujifunze kwa wale ndugu wawili waliokuwa wametumwa na mzazi wao. Baba kawatuma vijana wawili, mdogo na mkubwa, waende pahala. Wakiwa njiani, wawili ni wawili, katika mazungumzo wakapishana wawili wale, mdogo akamkwaza mkubwa kwa maneno, mkubwa akatumia ukubwa wake kumwadhibu mdogo, kwa maana akampiga konzi, hiyo alivyompiga anavyojua yeye. Lakini tazama yule mwenye kupigwa, baada ya kupokea kile kipigo kwa ndugu yake, yule alienda katika ardhi akaipangusa, alafu akaandika maneno baada ya kupangusa katika ardhi, kaka yangu amenipiga. Wakati anafanya haya, kaka mtu alikuwa anamtazama. Wakaendelea na safari yao. Walipofika mbele, kuna mtu atakikana wavuke wafike upande wa pili, safari yao iendelee. Mdogo hajui kuogelea, mkubwa anajua. Mkubwa akapita, yuko ng'ambo ya pili, anamtazama mdogo wake, anamwambia vuka twende. Mimi siwezi, vuka twende, nitakuacha. Mdogo akajitahidi kuingia katika maji, lakini akamzidi. Kaka mtu akarudi katika maji na kumtoa ndugu yake katika maji, alafu akaendelea na safari. Lakini alipopiga hatua kadhaa, mdogo yule yule tena akaokota kipande cha jiwe, alafu akawa amesogea pembeni, kuna jabari, akawa ameandika, kaka yangu amenisaidia nisife katika maji. Wakaendelea na safari yao. Walipokuwa wanaendelea, tayari wamefika walipofika, wamefikisha maagizo, wakarudi. Waliporudi, mzee wao anawauliza, vipi safari yenu? Mkubwa akaeleza na mdogo akueleza. Mkubwa akawa anamsikiliza yule mdogo, je, atazungumza lile tukio la kupigwa? Lakini mdogo hakusema, akakaa kimya. Jambo lile likamshughulisha yule kaka mtu, kwa nini mdogo wangu hakusema? Baadaye akamrudia, baba, katika safari yetu bwana, kidogo tulipishana, mie nikamwadhibu mdogo wangu, lakini kuna mambo aliyafanya sijapata majawabu yake. Nilitegemea kwamba atashitaki mimi nimempiga, lakini hilo hakufanya.
Baada ya kumpiga, akama nilipompiga alifuta katika ardhi, akaandika maneno baba, akaandika maneno, kaka amenipiga. Tulipofika mbele akashindwa kuogelea, akataka kuzama, mimi nikamuokoa. Alivyovuka kachukua kipande cha jiwe kaandika kwenye jabali, kaka yangu amenisaidia nisizame katika maji ili nisife. Mambo haya sijapata majawabu, na nikategemea majawabu yake atakapokushtakia ili na mimi nipate kujua. Baba yule akamwambia, ngoja tumuite mwenyewe alafu tumuulize kwa nini hakusema na kwa nini aliyefanya haya. Alipoitwa kijana yule, kwa nini kwenye safari yako ilitokea moja na mbili na ukusema? Akasema yale ni moja katika makosa yangu, na kaka yangu alitumia ukubwa wake kuniadhibu katika kunielekeza. Kwa nini uliandika katika ardhi? Akasema niliandika katika ardhi kwa sababu nilijua kabisa upepo ukija utafuta lile kosa nililofanya, nilichoonekana kaka yangu kwamba alinipiga, nikaandika kaka yangu kanipiga. Ina maana ikifutika imefutika, haipo. Ikiwa imefutika katika ardhi, maana yake hata moyoni kwangu jambo lile sijaliweka, na ndio sababu ilinifanya baba nisikuambie, kwa sababu nilishafuta na nikamsamehe. Swala la Nabii sijaliweka moyoni, ndio maana nikaandika kwenye ardhi ilifutwa na upepo, na mimi moyoni kwangu nifute. Vipi alipokuvusha katika mto? Akaambia pale niliandika kwenye jabali kwa sababu pale patadumu. Kaka yangu kanifanyia wema, hakika siku zote ninautazama wema anaonifanyia ukae ndani ya moyo wangu, ndio maana nimeweka maneno yale katika sehemu isiyofutika. Mimi na wewe tunaishi vipi na ndugu zetu? Hatujagombana kwa ajili ya urithi, hatujawekeana viapo kwa ajili ya mali, hatujashikana uchawi. Kuvunja udugu, kukata udugu ni jambo baya kabisa. Hii ilikuwa ni miongoni mwa nukta ambayo Hatibu ametueleza. Akaja katika nukta ya pili, namna gani ambayo mimi na wewe tunanasibiana na wazazi wetu, yatakikana sisi tuishi vipi? Ramadhani iliyomalizika hii mwezi wa tatu, kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza naye hivi, ghafla akapigiwa simu na baba yake. Baba yake akampigia simu, anaambia mzee, nilikuwa kwa naumwa bwana, wewe nishakwambia mimi sielewi hapa, wewe angalia namna ya kufanya. Akakata simu, akanirudia, hey, ulikuwa tunasema. Nikamwambia vipi, alikupigia nani? Anambia ah, huyu mzee bwana. Anasemaje? Anasema leo daftari ana sijui elewi, mimi hapa mwanangu anaumwa na anajua. Nikamuuliza mmezaliwa wangapi? Akasema tumezaliwa sita. Nikaambia hivi, kama mmezaliwa sita, unahisi labda hiyo hali baba yako haijawahi kumtokea hata siku moja, kwamba mmoja katika nyinyi sita kaumwa, lakini baba akahakikisha anayeumwa kaenda hospitali, na nyinyi ambao mko nyumbani takikana mle na mkala? Sasa ikiwa haya yote baba alifanya, vipi wewe ushindwe kufanya? Nikaambia sasa kikao hiki hakiendelei, kwanza mtumie daftari babako, afu ndio tuendelee kuongea. Wengi hususan katika vijana, tukishaoa tu wazazi wetu tayari tumewakata. Kitendo cha mtu kuoa tayari ameshakata mzizi na wazazi wake. Wewe, mimi mwenyewe na familia yangu, kila mmoja tazame ya kwake. Mungu atunusuru mimi pamoja na nyie. Bila wazazi wetu hatutoboi. Tutumie lugha hiyo ya ujana, bila radhi za wazazi wetu hatutoboi. Mtazame yule mmoja alikuwa anafanya kazi ya uvuvi, mmoja karudi katika masiku ana samaki watatu aliyopata kutoka baharini, na akakutana na mtu anataka kununua, niuzie, maana wewe ni mfanyabiashara wa samaki. Akaambia samaki nilopata leo siuzi, na wako katika makundi matatu maalum. Yupo mmoja akaambia hata mmoja hatoki. Kwa nini hatoki? Akasema hawa samaki ni watatu na wako sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nalipa deni, deni ambalo aliishi mpaka nitakapokufa mimi. Hata mwenye kunidai akifa deni hilo halifutiki. Wa pili nakopesha, sijui kama nitalipwa. Nikilipwa alhamdulillah, nisipolipwa Allahu ya'lam. Watatu akaambia watatu, kipande nitakula mie, kipande nitatoa sadaka. Samaki watatu wameisha katika hisabu. Yule mwenye kununua akamwambia sawa, lakini baadaye akaleta yale maneno kwenye ubongo, akafungua masikio ya moyo, sio masikio ya kawaida ya kupita mambo yakatokea upande wa pili. Akamwambia hebu subiri, nipe maana ya haya maneno na samaki ulionieleza.
Akamwambia, samaki wa kwanza nimekuambia nalipa deni na deni aliishi, isipokuwa wenye kunidai hata wakifa deni litaendelea, labda nife mimi mdaiwa mmoja, wanaenda kuwapa wazazi wangu walionifanyia hisani kunilea mpaka nikafikia nilipofikia. Kwa hiyo nina wajibu mimi wa kuwafanyia wema hawa mpaka kufa kwao, na wema huo unatakikana uendelee hata wakiwa wamekufa. Baada ya kufa inakuwaje? Ndipo mmoja katika watu alimuuliza mwanachuoni, hivi mimi ni mwema ama sio mwema? Jawabu la mwanachuoni likawa jepesi tu, akamwambia jitazame wewe na wazazi wako mkoje, hata kama wamekufa. Kwa nini alimjibu hivi? Alienda kwenye hadithi ya Mtume Muhammad, anapofariki mwanadamu katika mambo yote isipokuwa mambo moja katika mambo matatu, aache mtoto aliyekuwa mwema mwenye kumfanyia nini? Sawa sawa. Jawabu fupi tu, jitazame baina ya wewe na wazazi wako mkoje. Pia jawabu hili tulibebe mimi na wewe, mimi na wewe kwa wazazi wetu tupoje? Wakitupigia simu na sisi tuna majukumu, ama wakitupigia simu tunaitika miito yao kuwafanyia haki yao. Sasa ikiwa hili deni aliishi hata wakifa, wewe umewafanyia nini? Kuna wengine yawezekana wazazi wao wamefariki miaka waliofariki, lakini hawawafanyii dua wazazi wao isipokuwa katika kipindi cha tunachokwambia mbele yetu, ndio anatafuta ustazi na sahani moja ya mpunga, akipewa 500, mzee wangu alikufa miaka mingi kweli kweli, Sheikh Latifu bwana, buku hii tulie ubani kidogo. Sheikh, buku anayesoma dua kwanza aridhike, ndio utaratibu. Mtume akasema mtu akifanya jambo zuri mlipeni, mmekosa cha kumlipa mfanyeje? Ndio tumuombee Mungu, si ndio shekhe? Sijakosea eh? Kwanza hivyo una sasa basi ndio muombee Mungu, lakini kwanza huyu apewe, ndio utaratibu. Sasa haya yote haya tumekumbushwa katika hutuba. Tusibebe hutuba katika masikio ya kawaida yenye kupita kushoto akatokea kulia, tuyabebe katika masikio ya mioyo na kuyafanyia kazi. Wewe na wazazi wako mkoje? Bado dakika 3 nimalize, bado dakika 3 nimalize. Nitamaliza kwa maswali manne aliyokuwa ameulizwa Saidina Ali, 4 kwa 8. Tamaliza inshallah, tarudisha microphone, Sheikh atufanyie dua, ama kuna kama kutakuwa na taratibu zingine. Saidina Ali aliulizwa, walimuuliza watu, ewe Ali, hebu tuulize katika mambo ambayo sisi tunahitaji kujua kutoka kwako. Swali la kwanza aliulizwa ni lipi la wajibu ambalo linampasa mtu kulifanya, wajibu ni nini? Lakini kisha tujiza ile la wajibu, twatuambie tena ni lipi lililo wajibu zaidi kwa mwanadamu kulifanya. Kama nitakuwa sijakosea katika tarehe hapa, ilikuwa ni tarehe 20 ama 21 ndio Eid, tumemaliza Eid al-Fitr, kwa maana tulimaliza mwezi wa Ramadhani. Jawabu la swali la kwanza, wajibu ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tulivyokuwa kwenye mwezi wa Ramadhani tukatii maagizo ya Mungu kwamba Mungu katuambia fungeni, na sisi tukafunga tukatimiza wajibu. Sasa hii wajibu wa zaidi, akawaambia wajibu zaidi ni mtu kuacha maasi yote. Vipi mimi na wewe baada ya Ramadhani kwenda zake? Maana mwanadamu maisha yake ni matatu, mawili yanafanana, moja linakuwa liko peke yake. Kuna maisha ulikuwa unaishi kabla ya Ramadhani, alafu kuna maisha ukaishi ndani ya Ramadhani, alafu kuna maisha baada ya Ramadhani. Mangapi shekhe? Matatu. Mawili yaende pacha. Kabla ya Ramadhani ulikuwa ukiishi vipi? Ilipokuja Ramadhani ukaishi vipi? Ramadhani ilipoondoka ukaishi vipi? Au unaishi vipi? Maana yake kabla ya Ramadhani kama ulikuwa unaishi tofauti na misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiamrisha, Ramadhani ikaja ikakutengeneza kwamba yakupasa wewe ukae katika mfumo huu, uishi kwenye mfumo huu. Watu wanaishi hivi, wanasaidiana hivi, wanafanya hivi halali ya haramu wakaacha. Yale maisha ya ndani ya Ramadhani ndiyo maisha sahihi ambayo hata Ramadhani ikienda zake yatakikana wewe udumu nayo yale yale. Ndiyo mawili yamefanana ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Lakini vipi ndani ya Ramadhani ulikuwa unaishi? Uishe ende zake, nirudi kwenye mifumo yangu. Uliacha kubeti, Ramadhani unaweza ukaumkeka Mungu akakutoboresha hapa, ukanunua futari kwa eleweki ile ya kubeti ikawa changamoto, ukaacha kubeti. Sasa kama uliacha kubeti kipindi cha Ramadhani, Mungu sio anakataza Ramadhani tu, wakati wote Mungu anakataza kamari, na hakuna lugha nyingine ya kupakapaka rangi. Kamari, kubeti ni kamari, sio bahati nasibu. Hayo maneno ya kupakapaka rangi jambo linakuwa la maana, wakati si la maana. Kubeti ni kamari na ni haramu. Na usije ukasema mkeka tu, hata kurusha kindege. Sheikh, unajua kurusha ndege? Unajua ndege? Utakaa na mtu sikia haya. Wanacheka kwa sababu wanajua. Wanawaona basi hawa. Wapo baadhi ya watu wanawaona wanafanya haya. Zee, mimi sio mzee, wewe vipi? Hiyo hizi mpigi hizi wapi? Narusha ndege. Kurusha ndege tuko hapa hapa tufiki. Mungu atunusuru mimi pamoja na nyinyi, tusiwe miongoni mwa watu hao. Sasa wajibu ni kumtii Allah. Tulimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala tukafunga Ramadhani. Wajibu zaidi ni kuacha maasi yote. Hiyo ndio wajibu zaidi kwa mwanadamu. Akamuuliza cha karibu, akasema cha karibu ni kiyama, cha karibu zaidi ni umauti, ambao kila mmoja atapitia na kila mmoja yupo karibu zaidi na umauti, isipokuwa wanadamu tu wanajishughulisha na shughuli nyingine. Twende haraka haraka kidogo nimalize bado dakika 2. Akaulizwa haya, hipi ajabu? Akaambia sasa ajabu ni dunia. Ajabu dunia. Ajabu zaidi ni vile watu wanavyoshindania dunia kama wataishi milele. Ni amoni dunia ya ajabu. Niwapeni mfano. Samahani kidogo imamu wangu, na kunajua mahaba yako yalipo, lakini utanisamee. Bwana ya Okwasi sisi tunamjua mchezaji eh? Hivi shekhe ukimtizama ile umri wake wa kuota mvi tayari bado, lakini anazipenda anapaka. Alafu anastahili kuota mvi hawataki, wanapaka super black. Sijui unaelewa hapa? Sasa hii ni ajabu katika dunia. Anayepaswa awe na jambo analikimbia, ambaye bado ile jambo kumfikia yeye analitaka. Hii ni ajabu. Ajabu ni dunia, na dunia ina ajabu nyingi. Nikupa mfano mdogo tu. Haya, yule umri wake kuota mvi bado, nywele nyeupe bado, lakini anazitamani kwa udi na uvumba. Na kuna watu wanajua sasa huyu mzee huyu kichwa inabidi tayari sasa kishagonga bati. Lakini anapambana black. Vipi, kuna mambo utayakosa. Wewe utakosa nini? Utakufa. Huo umri kumrudia Mungu kuna mambo utakosa. Mambo gani? Swala la Nabii. Kigumu ni kipi na kigumu zaidi? Akawaambia kigumu ni kaburi, lakini kigumu zaidi ni mtu kwenda ndani ya kaburi hali ya kuwa hajabeba amali yoyote iliyokuwa nzuri kwenda nayo kaburini. Swali la nne limeishia hapo. Ndugu zangu, tujitathmini mimi pamoja na wewe. Lau kama Mungu atatuambia sasa hivi, ama ndio Mungu anamtuma malakul mauti sasa hivi atuchukue roho zetu, je, tunakwenda na nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iwe ndio utetezi wetu kwamba ya Rabbi, hiki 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 nilifanya kwa ajili yako. Mungu adanganyi, kasema kwenye Qur'ani, bal insana la nafsihi, wewe mwenyewe unajijua. Mwanadamu ni shahidi juu ya nafsi yake, na unafahamu uliyoyatanguliza ni yapi ambayo mengi ya kumkera Mungu ama ya kumridhisha Mungu, unajua. Unajua vipi unaishi na wazazi wako, unajua. Unajua. Sasa niwaombe, Shekhe amenipa jukumu, tuna mchango kwa ajili ya mjenzi wetu wa msikiti. Hii mara ya pili mimi nafika hapa Shekhe, si ndio? Ndio maana nikasema leo nije nikusalimie. Yeye nije nikusalimie tu, lakini umenipa jambo, nasema mwalimu akikupa kitu hata kama ukiwezi wewe fanya, labda mwalimu ataka kuangalia kusahihishe wapi. Ndio wanatufundisha mashehe, bora adabu ya kukubali jambo ukafanya kuliko heshima ya kukataa. Kuna maneno mengine wanafunga funga mpaka ukae nao. Bora adabu ya kukubali jambo kuliko heshima ya kukataa jambo. Fanya, hapana shehe, mimi nakuheshimu, lakini nishakwambia fanya. Huyu anakuambia fanya ana maana wapi arekebishe, si ndio bwana? Mabwana, kila mmoja humu amezaliwa, kila mmoja na baba yake na mama yake, haijalishi yuko hai, haijalishi katangulia. Inshallah, hebu tutie nia kwa Ijumaa hii ya leo, kila mmoja amtolee mzazi wake kwa ajili ya msikiti huu, kwa ajili ya ujenzi wa msikiti huu. Mwambie ya Rabbi, mimi nimezaliwa, Wazazi wangu wamenifanyia hisani, wamenilea mpaka kufika nilipofikia, basi hii sadaka naitanguliza. Huenda niliwakwaza wazazi wangu wa kusema kwa ajili ya mahaba yao juu yangu, wakahofia kunikwaza ama kunikera, basi ninakuomba sadaka yangu hii iwe ni sababu ya mimi na wazazi wangu kuwa sawa. Sadaka yangu hii lau kama mzazi wangu ana maradhi iwe ni sababu ya kumwondoshea. Sadaka yangu hii iwe ni sababu lau kama mzazi wangu ametangulia mbele ya haki, umpe maisha yaliyokuwa na taafifu. Tupate walau 300,000, tuseme insha Allah. Nani anakuwa wa kwanza? Wa kwanza shekhe anasema mimi natanguliza shilingi 10,000. Nani anakuwa wa pili? Toa kwa ajili ya baba yako, toa kwa ajili ya mama yako. Lau kama tena ndugu yako umegombana naye, unamuomba msamaha hataki, wewe toa sadaka, tia nia, mwambie ya Rabbi, basi mimi nalimaliza hili, nimeshinda katika hali ya kibinadamu, limalize wewe, lakini ninatoa kafara yangu ya sadaka hii, nitangazie, nitengezee mambo yangu ya Rabbi. Shekhe anakuwa mtu wa pili. Nani mtu wa tatu? Kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya familia zetu, tupate shilingi 300,000 kwa haraka inshallah, ili tupeane ruksa tutoke. Na shilingi 20,000. Na akina mama kama mpo hapo, mmoja afanye fanye alete hapo ili tumalize. Na watu wawili katika mkono, una 10,000, una 5,000 inshallah biidhnillah, kwa ajili ya Allah. Hii ni nyumba ya Mungu. Hakuna nyumba atakayokwenda kuishi mtu kesho akhera isipokuwa ile ambayo kaijenga mwenyewe duniani akiwa hai. Leo hii ukijenga nyumba wewe unataka uweke chumba self container ndani, kila kitu umalize ndani, AC ndani. Je, uliwahi kuwaza kaburini nani anaenda na feni? Nani anafanyiwa AC kaburini? Uliwaza? Sasa nyumba hiyo ambayo utaenda kuishi tena maisha marefu kuliko haya ya hapa unayoyaishi, umeiandaaje? Inatakikana sisi tuiandae na kujenga kwake ndio huku. Nina watu wanne kwa maana na shilingi 40,000 inshallah. Kila mmoja aseme na nafsi yake, aiulize nafsi yake. Turudi katika kisa cha wale vijana waliokuwa wamefunikwa na jabali. Mungu mmoja akapata wazo akasema, hatutoki isipokuwa tumuombe Mungu, tumuombe Mungu kupitia amali njema kila mmoja anayoifanya kwa dhati. Ndio ikawa sababu ya kufunguliwa jiwe na wakatoka. Leo kama milango ikijiloki afu hatuonani, haya tumefanya jambo gani? Kila mmoja amefanya nini? Bado na shilingi 40,000 mabwana. Tujitahidi tutoe kwa ajili ya wazazi wetu. Tumezaliwa sisi, tumelelewa sisi. Wakati mwingine mzazi unaweza ukamkwaza asikwambie jambo lolote, akanyamaza tu na wewe usijue. Sasa haya ndio mambo ya kupoza. Tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutoe kwa ajili ya nyumba yake hii. Mwenye kujenga nyumba ya Mungu duniani, Mungu anamjengea nyumba peponi mtu huyo. Je, hutaki nyumba peponi? Haya tunayoyafanya, itafika wakati wa mwisho umelala katika kitanda, haijalishi utakuwa katika hali gani, Mungu atakuonyesha haya na atakuletea skrini ya mambo yote. Ndipo utakapotamani sasa, nitoe yale nimewazuia kule, nipeleke, alafu uambiwe muda huo haupo, kwa maana muda umekwisha. Nina 1, 2, 3, 4, 5 na shilingi 50,000 mabwana, 50,000. Basi inshallah tupate walau mbili, kama tatu imekuwa mtihani. Sheikh anasema na mimi nakuja. Tuje kwa ajili ya Allah, tuje kwa ajili ya nyumba ya Mungu hii. Wewe inawezekana haupo, lakini jengo hili likadumu muda mrefu, na wewe ikawa ni sababu miongoni mwa watu waliosimamisha jengo, miongoni mwa watu walioleta tofali, miongoni mwa watu walionunua nondo, miongoni mwa watu walionunua waya za umeme. Unategemea kwa kaburini fadhila zake zinakuwaje? Malipo yake yanakuwaje? Utatamani fursa hii muda ambao